Kofi Annan aliyekuwa katibu mkuu wa saba wa Umoja wa Mataifa na Mwafrika wa kwanza mweusi kushika wadhifa huo amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Kofi Annan atakumbukwa kama mwanadiplomasia mashuhuri aliyetumikia nyadhifa mbalimbali, hususan katika kiti cha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, akishika wadhifa huo kwa awamu mbili mfululizo kuanzia Januari mwaka 1997 hadi Desemba mwaka 2006.
I, Kofi Annan,
I, Kofi Annan,
solemnly swear
solemnly swear
to exercise in all loyalty,
to exercise in all loyalty,
discretion and conscience
discretion and conscience
the functions entrusted to me
the functions entrusted to me
as Secretary General of the United Nations,
as Secretary General of the United Nations,
to discharge these functions
to discharge these functions
and regulate my conduct
and regulate my conduct
with the interest
with the interest
of the United Nations only in view.
of the United Nations only in view.
Mwanadiplomasia huyo Kofi Annan alizaliwa katika mji wa Kumasi nchini Ghana mnamo tarehe 8 mwezi Aprili mwaka 1938. Baada ya elimu ya awali, msingi na sekondari, aliendelea na safari yake ya elimu hususan katika masomo ya uchumi kwenye chuo cha Macalester nchini Marekani, masomo ya uhusiano wa kimataifa kwenye chuo cha Geneva nchini Uswizi kwa masomo ya menejimenti, na alipata ajira yake ya kwanza katika Umoja wa Mataifa kama mtaalamu wa bajeti. Atakumbukwa zaidi kama msuluhishi wa migogoro mbalimbali.
Peace must be sought above all because it is a condition for every member of the human family to live a life of dignity and security.